Future is now.
What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Tuko tena hapa kupitia SNS na leo napiga story live kutoka South Africa na SHOMADJOZI, miongoni mwa wasanii ambao of course tunafahamu wanafanya vizuri akiwa anatumia lugha ya Kiswahili kidogo. By the way, kama hujui alishawahi kukaa Tanzania kusoma a little bit, right? Mambo SHOMADJOZI?
Yeah. Poa, mambo.
Shari, uko fresh?
Mi nipo man, tuko kwenye lockdown hapa South. Tuko ndani nyumbani tu, hatutoki nje, lakini bado tunajaribu tu.
Yeah. Najua and kwa sababu nyinyi sasa hivi hamtembei wala kwenda sehemu yoyote ile, sio tofauti na sisi huku Tanzania kidogo, hata kama tunatoka lakini tunakuwa tuna zile precautions ambazo tunazichukua.
Yeah, exactly. Sasa sisi hapa mtu haendi popote, alafu pia hataruhusiwi kununua pombe, kila kitu.
Oh yeah? So hakuna hata kufanya party nyumbani sasa hivi kama pombe zikiisha.
Yeah, kila kitu. Hakuna. Hiyo yani wamefunga kabisa, hataruhusiwi. Wakikupata na pombe, wakukamata, yani unaenda jela kabisa.
Okay, kama msanii as an artist imekuwa affect kiasi gani hii?
No, iko ni ngumu kwa sababu sisi tumezoea kuperform, tumezoea kuwa na watu wengi, tumezoea hata kurecord ni ngumu kwa sababu studio ninaso kipo, lakini siwezi kurecord kwa sababu mi nimezoea kurecord na maproducer wangu, yani na watu tu, kuna vibe, lakini ukiwa nyumbani vibe hakuna.
Oh yeah.
Inakuwa ngumu. Da, mi nilifikiri kwa sababu tuna muda nitakuwa nafanya nyimbo nyingi tu. Ah, hakuna.
Yeah. I say poleni sana. Na najua sasa hivi manake ndio hivyo, mbali na kurecord shows nazo zimesimama na nini.
Yep.
Okay, najua by the way tarehe 9 ni birthday yako. Leo tunazungumza ni tarehe 8. So let me be the first one to wish you happy birthday before siku haijafika, kwa sababu tarehe 9 ndio siku yako, right?
Yeah, tarehe 9, it's my birthday. Alafu hiyo pia inakuwa yani birthday ya huku nyumbani itakuwaje sijui, lakini nimesema kwamba kwa sababu kwa birthday zangu zingine naambia rafiki zangu labda tuvae, mwaka uliopita tulikuwa tumevaa royalty.
Yeah.
Wote tunachukua theme moja tunavaa. This year nilisema rafiki zangu wavae kama SHOMADJOZI, nywele kila kitu, alafu wapige picha, alafu wa upload labda kwenye Instagram, Twitter, kila sehemu, watumie hashtag ShoMadjozi Day, alafu nitaona kwamba nani amevaa kama mimi kabisa.
Okay. Okay, kwa mtu asiyemfahamu labda, I mean anayemfahamu SHOMADJOZI lakini haelewi, kwa sababu kuna mwingine anaweza kaona tu SHOMADJOZI unaimba Kiswahili, haelewi historia yako na Tanzania. Hebu leo tuambie kidogo.
Yeah, so watu wengi walikuwa hawaelewi kwamba kwa nini najua Kiswahili, lakini mi ni Msauzi. Nimezaliwa Afrika Kusini. Alafu nikiwa na miaka 16 baba yangu amepata kazi Tanzania, Dar es Salaam.
Yeah.
So tumehamia huko, alafu nikaanza kuwa yani nikaanza kuwa mbongo kabisa.
Okay.
Alafu nakipenda Kiswahili nyimbo kwa sababu nilisoma hapa, nilisoma hapa Dar es Salaam miaka 2 nilisoma.
Na ulisoma kidogo hapa.
Ndio.
Safi, nimeona hata hapo nyuma ameweka kanga imeandikwa naishi kiungwana.
Yes! Naishi kuungwana, sitaki malumbano.
Ulinunua Tanzania ama zinatengenezwa hata South Africa hizo?
Nimenunua huko.
Safi. SHOMADJOZI, nataka uniambie uliwezaje kuthubutu kuamua kuanza kutumia, I mean kuanza kuchanganya Kiswahili kwenye nyimbo zako wakati tunafahamu wewe ni South Africa na tunaelewa pengine Kiswahili South Africa hakipati nafasi sana hivyo. Hii confidence ya kuamua kuanza, I mean kuthubutu kutumia Kiswahili kwenye kazi zako uliipataje?
Niliona, okay, kwanza wimbo wangu wa kwanza sijui kama mnakumbuka wa Kiswahili ilikuwa Hukunambia.
Huku naambia, yeah.
Yes, so nilikuwa naongea na mvulana wa Mtanzania, so nilitakiwa kumwambia kwa lugha yake kabisa kwamba hajaniambia kwamba ananipenda, umeona? So nilikuwa sijaona kama itakuwa nyimbo kubwa au wimbo mkubwa kama hivyo, lakini nimeshangaa sana nikaona Wasauzi wakipenda sana sana sana.
Uh-oh.
Hapa ilikuwa nyimbo kubwa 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 sana. So mimi mwenyewe nimeshangaa, lakini mimi nimeandika kwa Kiswahili kwa sababu mvulana ambaye nilikuwa naongea naye ni Mtanzania.
Okay. Na hamkubahatika kuingia kwenye mahusiano? Hamkubahatika, maanake unasema hakukwambia, so hamkubahatika kabisa kuingia kwenye mahusiano.
Hapana, lakini alijaribu baada ya hapo. So unajua watu wakiona sasa vitu vyako vikienda vizuri, sasa wanaanza, lakini like siku zile nikiishi huko Bongo alikuwa yani anifeel kabisa.
Ah, okay. So baada ya mambo kunyoka ameanza kukutamani, sio?
Alikuwa yeah.
Okay. Wow, by the way, SHOMADJOZI, mimi ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana unachokifanya. You are doing such an amazing job. Muziki wako umefika mbali, umeshinda tuzo ya BET. Nadhani hiyo ni kitu kikubwa sana kwa muda mfupi, lakini umeweza kushika soko na watu. Unaona kabisa East Africa sasa hivi watu wanamjua SHOMADJOZI, wanaimba nyimbo zako, which ni kitu kizuri sana kwangu mimi. Nafurahi kwa unachokifanya.
Asante sana, inanifurahisha mimi pia kama watu wakipenda nyimbo zangu, wakijua hata jina langu huko, yani nafurahi sana.
Okay.
Asanteni wote.
Sawa, Agasti 15 mwaka 2019, kwa maana ya mwaka jana, ulitoa wimbo unaitwa JohnCena. And mimi for the first time nauona wimbo, nilikuwa najiuliza kwenye kichwa changu, kwa nini SHOMADJOZI ameamua kuandika wimbo ambao unaitwa JohnCena?
Yeah. Kwa sababu hey, mwaka uliopita yani nilikuwa napenda, kuna mvulana mmoja hivi nilikuwa nampenda sana, lakini yeye niliona kama anioni. Sasa nakumbuka kwamba JohnCena alikuwa anasema you can't see me, so niliandika kwamba huyu mvulana anioni, labda mimi ni JohnCena kwake.
Okay. Ni South Africa.
Yeah, ni South Africa. Hey, amependeza wewe mwenyewe ungeingia.
Oh.
Hey, nakwambia.
So baada ya kutoa wimbo ujumbe ulimfikia?
Yes.
So sasa hivi mko pamoja kwa maana ya mahusiano.
Tulikuwa pamoja kidogo alafu lakini sasa niko single.
What happened? Kimetokea nini?
Sijui mambo nyingi tu. Nafikiri labda yeye bado mdogo, si unajua wavulana bado mnapenda kucheza tu, alafu mimi right now nataka kitu ambacho like kitu a serious relationship sasa. Nataka sasa mimi nikipata boyfriend nataka iwe boyfriend ile ambayo tunaanza kufikiri kuwa na watoto nini nini.
Yeah.
Nataka mambo za NANDY na Billnass, unaona?
And by the way, umemtaja NANDY, nilikuwa naangalia siku ile huko live na NANDY kwenye account yake ya Instagram, ukawa umeona pete yake, ukawa unazungumza like, yani kwa mtu ambaye anakuona unaonekana kama unatamani sana pengine upate nafasi ile ya kuvishwa. Nilikuwa naangalia live yako na NANDY Instagram, na NANDY alikuwa anaonyesha pete ile na nini, so the way ambavyo ulikuwa una hamu na wewe ya kuvishwa pete kama NANDY ambavyo amefanywa na Billnass, nikawa najiuliza ina maana SHOMADJOZI anaumizwa sana kwenye mahusiano ama tafsiri yake ni nini?
Yeah. Yeah. No, mimi okay, so zamani ilikuwa mimi nilikuwa napenda yani tu kucheza, nilikuwa sitaki kuwa na mtu ambaye yuko serious na nini. So kwa mwanzoni ilikuwa shida ilikuwa mimi kabisa. 'Cause bado nilikuwa na, napenda tu just partying, beautiful boys nini. Lakini sasa Nafikiri ningependa kitu ambacho kiko relax, kiko poa, watu, yani mimi na mtu wangu tuwe pamoja. Yeah, tusijali mambo za nje na nini.
Okay.
Tukitoka tunatoka pamoja.
Yeah.
Yeah.
Wow. Back to the ngoma ambayo ulifanya ambayo inaitwa JohnCena, na nimekuuliza ukaniambia uliandika kutokana na kile ambacho ulikuwa unakifeel kumwambia mtu ambaye of course ulikuwa unampenda, sasa hivi mko pamoja. Nakumbuka wimbo huu kwa nilivyotaja tarehe ya tarehe 15 mwezi wa 8 ambapo ulitoka. Sasa hivi una miezi 8 na ukiwa na views milioni 14. Mapokezi yamekuwa makubwa sana. Na niambie, ulijua kama pengine impact yake ingekuwa kubwa hivyo, kwa maana kwamba wimbo umfikie JohnCena? Nakumbuka JohnCena naye akaanza kupost baadhi ya picha zako alafu akutag, anaweka tu bila maelezo yoyote. Ulijua kama ulidhani itakuja kuwa na impact kubwa kiasi hicho?
Hapana, haiwezekani. Impact kama ile mtu hawezi I mean, hata kama nilikuwa ningepanga kitu, siwezi kupanga kwamba eti JohnCena mwenyewe, yani nikutane naye kila kitu, yani apende wimbo na yeye, like, no, it was something I did not expect kabisa. Like, si umeona kwenye video ile nilikuwa nime I was shocked.
Yeah, simple video.
Yeah. Oh, lakini ile ambaye nimemwona JohnCena kwenye show ya Kelly Clarkson. Ile
Yeah, nilikuwa nakuja huko by the way.
I think. So yeah, ile, so it was like it was I was shocked. Yani naonekana kwamba nilikuwa siamini kabisa.
Ulikutana na JohnCena kama surprise kwenye show ya Kelly Clarkson, na nilikuwa naangalia vile kwa sababu hawakukuandaa, anakwambia like JohnCena hatuko naye hapa, tuna low budget, hatuwezi kumleta na nini, wakakwambia utumbuize.
Yeah.
Baada ya kuanza kutumbuiza ikawa kama surprise, JohnCena anatokea nyuma. Hebu niambie ile feeling, umeshtuka unakutana na mtu kama JohnCena na hukutegemea kumuona na umemwimba kwenye wimbo wako.
Mimi sijui kama hapo inakuwa kama hapa tume, yani kutoka tukiwa wadogo tulikuwa tunaangalia WWE, yani toka zamani sana. Toka nikizaliwa nafikiri tulikuwa tayari tunaangalia watu kama JohnCena na nini. Sasa haieleweki, yani ukimwona kabisa, ukimwona live, ukiona uso wake kwa macho kabisa, it's very it's crazy.
Yeah. Okay. Sawa, turudi kwenye story ambayo ulikuwa umeniambia mwanzo kuhusiana na NANDY, wewe kukubali kile ambacho wako nacho na yeye na Billnass kuvishana pete na nini. Mmefahamiana vipi na NANDY? Kwa mara ya kwanza mlikutana wapi na ilikuwaje?
NANDY namelewa sana kama msanii, nampenda sana, napenda sana voice yake, ana voice nzuri sana. Alafu tumeongea wapi? Nilikuwa Dar es Salaam, tulikuwa tuna perform sehemu, alafu katuma DM. Nimeona afu kwanza amenunua nguo zangu. Kuna nguo zangu ambazo naziuza hapa South, zimeandikwa SHOMADJOZI, kitu watu hapa walikuwa wanapenda.
Yeah. Alipost ile.
Yeah, so alikuwa sijui kwamba amezinunua wapi, lakini amepata, alafu kapost, alafu nimemwambia oh, umependeza nini nini. Alafu nikija Tanzania, yeah, tumesema kwamba tufanye wimbo, tukaenda studio, alafu nikaona ni mtu mzuri sana, nilimpenda sana, alikuwa yani tumeanza kuwa marafiki sana, so it was perfect. Nampenda sana NANDY. Wengine wa rafiki zangu that side ni Mario ambaye pia nampenda sana.
Mmefanya naye kazi? Yeah.
Yeah, tumefanya kazi. Alafu kuna wimbo mmoja ambao bado tutatoa, wimbo it's called Too Much na RJ the DJ. So yani kuna watu wengi Tanzania ambao nafikiri kwamba wako talented sana, wana yeah, so na, yani, na wana roho nzuri kila kitu. So nikija hapo I make sure kwamba niwaone.
Okay. Na kuna ngoma yako vile vile na NANDY mliitizi kidogo siku ile wakati mko live Instagram.
Yes, lakini bado it's not out yet, lakini tutaona kwamba tunafanyaje. Shida ni kwamba yeye alikuwa amejipanga kuja SA kushoot video na kila kitu, lakini simuona corona yenu ime disturb.
Yeah. Okay, umefanya vile vile wimbo na Darassa, miongoni mwa kazi ambazo zimefanya vizuri sana Afrika Mashariki. I like it.
Bonge moja la ngoma, na mimi niseme I Like It kama jina la wimbo. Unaona, niambie ulikutana wapi na Darassa?
Yeah, na Darassa sasa mimi nilikuwa najua Aba mwanzoni. So Aba yeye pia ni rafiki yangu sana, so tulisema Aba alituma wimbo wa I Like It, alafu tayari nimeona kwamba ni it's a hit tayari, because the beat, it's so international, it's amazing kabisa.
Yeah.
Nikamwambia this is a hit, and he was like, wow, that's great, kwa sababu si tungependa uwe na verse kwenye wimbo huu. So immediately nikakubali kabisa. Wakaja hapa tukarecord wimbo same day, labda tumerecord leo alafu kesho kutwa tuna shoot video, kila kitu, yani we were fast.
Na vibe ya studio ilikuwaje?
It was very nice. It was very, very good.
Yeah.
We enjoyed sana. We after studio tukatoka pia na rafiki zangu wenyewe wakashangaa kwamba you South Africans are crazy. So it was like that.
Okay. Shomadjozi, najua kuna mengi sana ambayo Tanzania pengine utayapata kwa sababu ni mwanamuziki na umekuwa ukijaribu kupush kazi zako, especially wa Tanzania, na wamekuwa ni watu ambao wanakupenda sana. Kitu gani hujakifanya hapa Tanzania unatamani ukifanye kwenye muziki wako?
That's a good question. Nilikuwa nataka kufanya remix ya JohnCena nipate wasanii wa huko. So labda nitauliza Watanzania waniambie ni msanii yupi au wasanii ambao wangefaa kuwa kwenye remix ya JohnCena.
Okay. But so far hujawasiliana na mtu yoyote yule, sio?
Niliongea na mtu mmoja lakini bado it's a secret, lakini mi nataka nione kwamba Watanzania wanaonaje.
Trust me, JohnCena ni wimbo ambao umefanya vizuri sana Tanzania na umepata airtime ya kutosha sana. Unaelewa eh?
Yeah.
Watu wanapenda na wengi wamekuwa wakijiuliza Shomadjozi ni wa wapi? Mbona kama anaimba kama Mtanzania na hata unavyoongea ni Kiswahili kizuri. Lakini ni South Africa guys, na kama alivyokuambia amesoma Tanzania kwa sababu babake alipata kazi hapa Tanzania. Shomadjozi, najua kuna sehemu unaelekea as ulivyoniambia.
Yes. Lakini thank you so much. Napenda sana nikifanya interview za Kiswahili kwa sababu hapa sina mtu wa kuongea naye, so Kiswahili changu nafikiri kama nitaanza kukisahau. So, asante sana, nashukuru na asante kwa wasikilizaji. Tunasemaje listeners wasiki?
Watazamaji na wasikilizaji.
Yes.
One last question, one last question.
All right.
Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na usingle na nini, na unasema sasa hivi uko single. Are you crushing on anyone hapa Tanzania?
Hapa Tanzania palikuwa na mtu mmoja lakini tukaongea kidogo nikaona da huyu mtu nikaona this guy ali mshenzi kabisa. So right now no one, like
Alikuwa ni mtu maarufu ama ni mtu wa kawaida?
maarufu, hey dog.
Oh my God, who is that?
Oh, I'll tell you guys next time. Hey.
Okay, Shomadjozi, asante sana kwa time yako eh.
Asante.
Wasalimie South Africa. I wish you all the best bana.
Bye.
Okay, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Shomadjozi live kutoka South Africa. Kama unavyofahamu kwenye masuala haya tena ya msimu huu wa karantini na nini, masuala ya makorona, so teknolojia kidogo inatusaidia kuweza kufanikisha baadhi ya mambo. Kama ulikuwa mfahamu, hopefully umeweza kuelewa baadhi ya vitu kutoka kwake. And of course ana wimbo mzuri sana ambao unaitwa JohnCena, una views milioni 14 sasa hivi YouTube. Wimbo una miezi 8, umetoka Agosti 15 mwaka 2019. See you guys next time kwenye exclusive nyingine. Mimi naitwa Chris Favors. Subscribe, weka comment yako kuhusiana na chochote kile ambacho unadhani unaweza kusema juu ya interview hii, and then tukutane wakati mwingine.